Leo hii kwenye kitabu cha tabia nataka tuzungumze. Kuna mambo ambayo kila wakati unapata inakuwa vingumu sana, inakuwa vingumu sana kuyajua. Wakati mwingine unasikia mtu ako kwenye giza, lakini si kosa lake, ni kosa ambalo alijue. Hivyo hivyo wakati mwingine najipata niko kwenye giza. Kwenye kitabu cha tabia, swali la kwanza ambalo nataka kujiuliza, kati ya sura na tabia, ipi huja ya kwanza? Kati ya sura na tabia, ipi huja ya kwanza? Kwa sababu wengi, kuna wale utasikia wakikwambia ni tabia, wengine utasikia wakisema mato. Hapana, tabia ndio kwanza, wengine watakwambia ni sura. Kwa sababu utapatana na mtu pale, kitu kwanza ile utakuwa unaona itakuwa ni nini? Nini nafanya kwanza upende mtu ili ukimuona hivi unasema huyu ndiye sasa, this is my type, ama vitu fulani hivi. Tabia ama sura. Unapata yani unajiuliza ni kama malaika ametoka vile mbinguni akaja duniani ili tupate tuna vitu zingine, sababu hiyo ni sura. Kutokana na sura ndio tunakuja kujua tabia. Hayo ni mawazo yangu. Wewe binafsi mahali ulipo, kati ya sura na tabia, ipi huja ya kwanza? Hata kwa Biblia wakati mwingine ukipata ukisoma Biblia, kuna yale maneno ambayo unapata. Nasikia ule David siku ambayo akiwa na yenye pita pita zake akapata mke wa mwanajeshi wake akiwa naoga, akachungulia, akaangalia, akasema nimependa ninachokiona. Asemekana aliweka yule mwanaume kwenye mstari wa kwanza, kisha akauliwa. Ingawa aliomba msamaha, nini hapo ilimpendeza? Mwisho wa siku ndio Solomon akatokea. Ile ndoa ambao walitengeneza yule mke, wakabarikiwa kupata mtoto ambaye ni Solomon. Sasa ndio swali ambayo nataka tuambiane, wewe pale ulipo nyumbani ama huko mjini, kati ya sura na tabia, ipi hoja ya kwanza? Ama unataka niulize na wauza ni anueni warendi wa haya mambo? Mwenzeni niko gizani, sielewi hili jambo. Ingawa ninatamani, naogopa sana kwenda kombo. Kati ya sura na tabia, ipi hoja ya kwanza? Timwi, tuzungumze kitabu cha tabia.